Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mkewe Brigitte Macron waliwasili leo mchana Jumatano Julai 9 katika makazi rasmi ya Waziri Mkuu wa Uingereza Downing Street, wakiwa wameshikana mikono kwa ajili ya kikao maalum na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Waziri Mkuu Starmer na mkewe Lady Victoria Starmer waliwapokea kwa tabasamu na kuwakumbatia Rais Macron na mkewe, ishara ya ukarimu na urafiki wa kidiplomasia kabla ya kikao rasmi cha viongozi hao. Hata hivyo, kabla ya tukio hilo la mchana leo, ambapo wawili hao walionekana kushikana mkono kwa upendo, kamera zilimnasa Bi Brigitte Macron akionekana kumkwepa mumewe alipompa mkono wa msaada wakati walipokuwa wakishuka kwenye uwanja wa ndege walipowasili Uingereza. Kitendo hicho kilionekana kumfedhehesha Rais Macron na kuzua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii. Katika mazungumzo yao rasmi, Waziri Mkuu Starmer anatarajiwa kumshawishi Macron achukue msimamo mkali zaidi kuhusu kudhibiti ongezeko la kihistoria la wahamiaji wanaovuka bahari kwa kutumia mashua ndogo kuelekea Uingereza. Hata hivyo, licha ya kusisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili, Macron alitumia hotuba yake mbele ya mabunge yote mawili ya Uingereza jana usiku kutoa angalizo kuhusu vitu vinavyovutia wahamiaji kuja Uingereza, akisema taifa hilo limekuwa kivutio kwa wahamiaji. Kwa muda mrefu, Ufaransa imelalamika kwamba ni rahisi mno kwa wahamiaji haramu kupata ajira na mafao ya kijamii nchini Uingereza. Mbunge mmoja wa chama cha Macron hivi karibuni alitaja Uingereza kama nchi ya ahadi kwa wahamiaji. Hii Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.